Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umefikia asilimia 3.6 kutoka asilimia 3.3 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande wa nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda, kwa upande wa Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 6.32 kutoka asilimia 5.87 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 2.0 kutoka asilimia 1.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Juni 2021 una mwelekeo sawa na mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema, Kenya na Uganda, na umeendelea kuwa imara na stahimilivu. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na vitambaa vya nguo kwa asilimia 8.5, nguo za wanawake kwa asilimia 6.3, viatu vya wanawake kwa asilimia 6.2, kodi ya pango kwa asilimia 4.9, vyakula kwenye migahawa kwa asilimia 5.6 na gharama za malazi kwenye nyumba za kulala wageni kwa asilimia 5.7. Aidha, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umepungua hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 4.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Juni 2021 umeongezeka hadi asilimia 3.2 kutoka asilimia 2.7 kwa mwezi Mei 2021. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambao tunautambua kama core inflation kwa mwezi Juni 2021 umeongezeka hadi asilimia 4.0 kutoka asilimia 3.7 kwa mwezi Mei 2021.